Yes, kuna video nimeenda kwenye mtandao na pia Prophet Owuor. Jina yake ya kizungu ni nani? Prophet ah? Jina yake ya kizungu nimesahau kidogo. Nimeona ukikashifu huyu kijana comedian anaitwa Jaymo ambaye alifanya video yako hii hii moja akikuimitate kwamba utatuma moto sijui fire ambayo itamaliza yeye. To our prophet, I'm kindly requesting you please. This is a young man. Mimi ndio Jaymo ali imitate wa kwanza na ili trend zaidi na sikumkashifu because he was taking out a message about gospel. Oh, no, no, about environment. Na yako amefanya tu prophet.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, katibu mkuu wa mazingira wa hapa Nairobi County anayefahamika kama Geoffrey Mosiria amejitokeza for the first time na kuomba msamaha on behalf of Jaymohdecin kwa wafuasi na pia nabii Prophet Dr. Owuor. Na hii ni baada ya Jaymohdecin, that is 4 days ago, alienda mbele na kupiga skit akiimitate huyu nabii, na kulikuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba huyu nabii alikuwa amepredict kwamba dunia ingeisha on 2nd August this year, lakini ni kitu ambacho hakikutendeka. Na Jaymohdecin aliweza kufanyiwa makeup na pia kuwekwa dredi za ndevu na pia nywele pale na upara na geometric pale baba, ambao aliweza kuhakikisha kwamba anafanana huyu nabii, na akaenda mbele na kuweza ku spread message pale kwamba hufai kucheza na huyu nabii kwa sababu yeye ni moto wa kuotea mbali pale, na pia akaweza kuongelelea about dunia kuisha pale on second pale, na ilikuwa part of comedy skit ya kuweza kuentertain pale, lakini haikuweza kupokelewa vyema kabisa na wafuasi wa nabii Prophet Owuor ambao walienda mbele na kuweza kumthreaten na kusema kwamba eti thunder will strike Jaymohdecin pale, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya Geoffrey Mosiria kwenda mbele na kuweza kuomba msamaha on behalf of Jaymohdecin na kusema kwamba tu alikuwa akipiga kazi pale, na pia alienda mbele na kuweza kuonyesha message kwa watu ambao ni washirika wake na watu wa kadhaa kwamba ni bora kabisa kuweza kurespect huu nabii kwa sababu is a man of God, na akaenda mbele na kuweza kusema kwamba anafaa kumsamehe kwa sababu tu ilikuwa tu kazi pale, na pia akaenda mbele na kumpigia Jaymohdecin pale, ambapo alienda mbele na kusema kwamba ilikuwa tu kazi pale, haikuwa nothing personal ama chuki yoyote pale, na akasema kwamba aweze kusamehewa hapo kwa sababu kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Wadau, wacha tusikize jinsi ambavyo aliweza kuongea hapa.
Just about creating content juu ya gospel na hajaongea vibaya juu yako. Kwa hivyo please msamee. Kama umeona amefanya kitu kibaya, msamee. Niliona President Moi alikuwa imitated, President Ruto amekuwa imitated, wengi wamekuwa imitated na hakuna mtu amecomplain. Man of God, this is a young man who is trying to earn a living, anatafuta unga. Kwa hivyo hiyo video nimeiona ndio hii, na yako nimeona ndio hiyo hiyo video ya Jaymo, na nitapigia kijana hapa na yeye pia kuombe msamaha, kwa sababu as a man of God you don't curse.
Blessed people.
In fact you should pray for him to repent, not to curse him that he is going to see fire, sijui is going to, you want him to die. Si watu watatoroka kwa kanisa yako pastor? Wewe je, Jaymo,
Yes.
wewe umeimitate man of God. What was it about? Watu ulikuwa unataka kusell message gani? Na rekodi.
No, me, it was just a normal video, same as to the way I always do and do normal imitations.
Yaani uko mboka, ni mboka.
Watu wanajua mi imitate. So unajua
Na amekuambia aje? Message yake inasemaje? Amekutishia?
Mi nimeambiwa tu na nimekuwa tu nikiona ni kama anaambiwa nini, wafuasi wanasema matanda.
Matanga?
Tanda, tanda, tanda ni storm.
Tanda, ati tanda itakupiga.
Eh.
I wish angemaliza ile unemployment, aombe vijana wapate kazi badala ya kuombea tanda. He should pray for you to get a good paying job rather than ama akupatie kazi umsaidie pale kwa kanisa kumbebea nini?
Yeah.
Kumbebea briefcase. Hiyo naweza?
Maybe unajua anafaa ni unajua kama mtu amekosa, kosa si kosa bali kurudia kosa ndio kosa.
Lakini ni kosa gani umefanya? Si umeimitate watu wengi hawaja complain, hata mimi uliniimitate wa kwanza na ilikuwa message mzuri ya environment. Kwanza yake hii inaonyesha kwamba usicheze na man of God.
Yeah.
Mkiona man of God, respect the man of God.
Yeah.
So prophet, na kuomba kwa heshima, Samia, wewe ni kijana mdogo anajaribu kutafuta unga. Wewe ni kijana mdogo unajaribu kutafuta unga, na nimemuambia kwamba hii message imfikie kwa sababu kumpata ni ngumu pia. Unajua kumfikia ni ngumu, ni kama kufikia president.
Yeah.
Namuomba man of God, if truly you are worshiping the same God we worship, don't wish someone thunder, because thunder ikikupiga ni kukuua na kuua. Hiyo ni kama anakutaka kukuua. So he should not wish you dead.
Yeah.
Man of God, if truly we are worshiping the living God, please pray for our nation so that our young people can be at peace with the government, so that our young people, in fact, instead of focusing on a young individual, ange call for national prayers venye walikuwa wanaitisha national prayers wakati wa President Uhuru pale Uhuru Park, they pray for the nation so that young people can coexist with the government.
Yeah.
Ama ni aje?
Yeah. Yes.
Anyway, hiyo thunder ikifika, wacha tuombe Mungu asikubali ije kwako, bali iende kwa wale wametenda dhambi.
Amen, amen.
Lakini si hata wewe umeokoka?
Yeah, namwamini.
Hii Sunday tuende kanisa yake.
If we get to be invited, we will go.
Hapana, si tuende ndio tumwambie apunguze hiyo makali. Lakini sisi hatunuangi uoga. We don't buy fear.
Maybe unajua kitu moja yenye mi maybe naweza ona. Maybe the people close to him walienda wakai explain partly.
Maadvisors.
Advisors ndio wali explain.
Maadvisors wamemmislead.
Yeah, wamemmislead now.
Lakini sisi hatununuangi uoga. We don't buy fear. What I'm saying is that we respect the man of God.
Yeah.
What you are doing is the right thing. Continue doing it.
Yeah.
In fact, hata kesho amuka imitate another person in a positive way, because you don't imitate in a wrong way. Na hiyo ndio njia unapatanga unga yako.
Ni kweli.
So we piga mboka.
Asante sana bwana mkuu.
Na kama ako na shida enda ripoti polisi. Si ndio? Kutoka hapo tutaiando kutoka hapo. Atuambie ni kosa gani umefanya. Hata president wetu anakuwa imitated kila siku na haja hii piga kelele.
Unajua ni ukweli, ni ukweli.
Because watoto wake wakicheza na baba yao, inamaanisha wanapenda baba yao. The same way venye unacheza na prophet wako inamaanisha unapenda prophet wako.
Ni ukweli. True. Yeah.
Sasa fiti.
Aya, so.
So to our prophet, please. This young man is only trying to earn a living, na kama amekukosea ameomba msamaha, msamehe.